Hiyo bana, tumeweza kurejea tena ndani ya camp ya Vibe Nation 98.1 Hope FM. Yes bana, niko na Officer Mkamba tukiendelea kuzihesabu zote za kiburudani ambazo zinazidi kusumbua kinoma noma. So bana, tumepiga story na wanetu kutoka mtaani ambao pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa ndani. So tumepiga story na mwanetu GR7 Muonekano Wins, amefunguka mambo kibao ambayo yamekuwa yakimvovu kuhusiana na industry, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanetu kidogo yupo karibu na game ya muziki. So GR7 mwanetu, what's poppin'?
Mi naitwa Godwin Robert Mtende KGR7, CEO wa Muonekano Wins. Of course Tanzania kuna record label nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwa namna moja au nyingine, tukianza na WCB Wasafi record label, lakini pia kuna Konde Music au sio bana, lakini pia kuna Next Level Music, kuna Kings Music. Lakini katika hizo zote tunaona record label ya Wasafi imeweza kuwa imepiga hatua kubwa sana kwa kufanikisha kuwatoa wasanii wakubwa ambao ndo wamefungua pia record label zingine. Ni kama Harmonize amefungua Konde Gang, lakini pia nikimzungumzia mtu kama Rayvanny amefungua Next Level Music. So hiyo ni kitu ambayo ni kikubwa, lakini pia Mbosso Khan pia anaenda kufungua record label yake hivi recently, aliweza kusema. Sasa tofauti ya kwa nini record label ya Wasafi imefanya vizuri sana na inazidi kufanya vizuri sana na hizi record label zingine zinakuwa ni ngumu kuweza kufika katika level hiyo, kwa sababu naunganisha na scenario ambayo imetrendi hapa juzi kati kumhusu Mac Voice ambaye ni msanii kutoka Next Level kuonekana kwamba ameperform kijani ni kasehemu fulani hivi ambako ni kauswahilini sana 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 kwa hadhi yake na hadhi ya record label ambayo anatokea ambayo inasimamiwa na Rayvanny, watu wakaona kama vile sio kweli, umeona. So tofauti ya kwanza mimi naamini katika strategy. Unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana strategy sana, yani ana strategize mambo yake, hakurupuki tu kwamba msanii inabidi uwe na record label, umeona, ana plan vitu vyake na watu ambao wanamzunguka wameamua kufanya plan yake iweze kutimia, kwa sababu Diamond kama tunamnukuu maneno yake vizuri, alisema kwamba yeye anafanya muziki kama biashara, ushaona. So ukiangalia kitu anachokifanya ni kwamba yeye biashara ya muziki ana uwekezaji, anaweka kwanza pesa yake ya kutosha. Ndio maana mikataba ya Wasafi ni miaka 10. Kila msanii pale ana mkataba miaka 10. Hiyo ikimaanisha kwamba anahakikisha anawekeza fedha yake ya kutosha kwa huyo msanii aweze kukua, awe D-Voice, awe Zuchu, umeona, awe Lavalava, awe nani.
Okay, umetoka kumsikiliza mwanetu.